Uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi na wafanyakazi wa Benki ya Akiba ambao ndio wenyeji wetu hapa katika iftar hii, wakuu wa taasisi na kampuni ambao ni wateja na wadau wetu. Namuona hapa mkurugenzi mtendaji wa TMRC Bwana Mgaya, karibu sana. Nimemwona Bwana Saidi Kambi, mkurugenzi wa Taasisi ya Wakurugenzi Tanzania, karibu sana, na ndugu viongozi wengine wote wa taasisi. Nitaomba nimkaribishe afisa mwandamizi wa Akiba Commercial Bank ambaye atakuja hapa kutueleza machache kuhusu mambo ambayo kama Akiba Commercial Bank tunaendelea kuyaboresha katika kuhakikisha kwamba basi tunawapa wateja wetu huduma stahiki na tunaendelea kwenda sambamba na kasi ya soko katika taasisi ya fedha za fedha. Afisa wetu mwandamizi atakuja kugusia kuhusu mambo kadhaa wa kadha. Mojawapo ni kuboreshwa kwa mifumo yetu ya malipo ambayo atakuja kueleza namna ambavyo benki imedhamiria kuendelea kuboresha mifumo yetu ya malipo hasa katika njia za kidijitali. Lakini pia atakuja kugusia namna ambavyo tumeendelea kupanua wigo wetu wa kuwafikia wateja wetu hasa kwa huduma za wakala. Atatueleza vile vile bidhaa mpya tulizoingiza sokoni za kidijitali.
Mimi naitwa Emmanuel Mseti, niko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa fupi ya benki. Nitagusia yafuatayo: huduma za malipo, wakala, Visa, huduma za makampuni makubwa na taasisi, nikimaanisha corporate banking, huduma za wastaafu, akaunti ya Waridi, na hii ndio akaunti ambayo mkurugenzi mkuu ametoka kuisema, hususan kwa ajili ya wakina mama, wajasiriamali na kadhalika, kuzingatia huu ni mwezi wa kina mama, pamoja na mikopo ya dharura kwa ajili ya waajiriwa, salary advance. Huduma ya malipo. Tumejiunga na huduma mpya ya malipo ya haraka, yani Tanzania Instant Payment System, huduma iliyozinduliwa na Benki Kuu ya Tanzania mwezi huu wa Machi. Huduma hii ipo kwenye mfumo wetu wa huduma za kibenki kwenye simu za mkononi, yani ACB Mobile iliyoboreshwa. Huduma hii inakuwezesha kutuma mpaka milioni 20 kwenda benki nyingine na mitandao ya simu na kufika papo hapo. Huduma nyingine ni huduma ya wakala. Sasa hivi mtandao wetu wa wakala umekuwa kwa kufikia wakala 2500. Pamoja na ongezeko hilo, tumeweza pia kuanzisha huduma za wakala wetu kwa kutumia mashine zetu wenyewe. Hadi sasa kuna wakala wa ACB 500 wanaotoa huduma kwa mashine zetu katika mikoa 6, na lengo ni kufikia mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Huduma ya Visa kadi ipo sokoni na tunatoa kadi za Classic na Gold. Hadi sasa wateja wapatao 5,000 wanafurahia huduma zetu za Visa. Lengo ni kuendelea kutoa huduma za Visa kwa wateja wote wa zamani na wapya ili waweze kunufaika na mtandao wa Visa. Akaunti ya Waridi, hii ndio ile akaunti hususan kwa ajili ya kina mama. Ni maridhaa kwa akina mama, na akaunti hii ina vivutio vikubwa na kuifanya iwe chaguo la akina mama wengi. Kama zawadi ya mwezi wa wanawake, tumezindua kampeni ya kuitangaza kwa ajili ya kuleta hamasa na elimu kwa wateja ili waweze kunufaika zaidi. Karibuni akina mama wote mjiunge, na hii ni huduma ambayo inapatikana kwa shilingi za Kitanzania na fedha za kigeni, dola za Kimarekani. Pia tuna huduma kwa ajili ya wastaafu. Benki ya Akiba siku zote ipo mstari wa mbele katika kusikiliza mahitaji ya wateja. Tumeanzisha mikopo ya wastaafu wenye pensheni wasiozidi umri wa miaka 70, kiwango cha juu shilingi milioni 50 cha kuweza kupata mkopo huo.
Muda wa marejesho ni mpaka miaka 5. Shukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Ndugu viongozi, kusimama kwangu hapa, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu. Mwaliko huu ambao wametupatia mimi naibu waziri wa fedha, lakini na ninyi, haimaanishi kwamba ndugu zetu hawa wa Akiba Commercial Bank wana fedha nyingi sana. La hasha, kitendo hiki ni kitendo cha ibada, ni kitendo ambacho mwanadamu ambaye ametunukiwa kupata zaidi anatoa kwa sababu ya wengine, lakini kwa kitendo hiki anachokitoa mwanadamu huyu anapata thawabu sawa na wale wote waliofunga, lakini thawabu yake aliyofunga inaendelea kubaki. Sasa na hawa ndugu zetu wa Akiba Commercial Bank wanazipata hizi. Ni imani yangu mwakani mambo yao yatawanyookea zaidi, kwa sababu thawabu za sisi wote, mwenyekiti na mkurugenzi na wajumbe wa bodi wamezichukua. Hivyo tunawashukuru sana. Kwa niaba ya serikali niwashukuru Akiba Commercial Bank. Uchumi wa Tanzania unapokuwa unakuwa kwa sababu na ninyi mna mchango mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Tuwapongezeni kwa mikopo mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo mnaendelea kutoa, lakini ubunifu wa kukuza benki, ukitaka kuitizama itizame Akiba ilivyokuwa zamani na Akiba ilivyokuwa leo. Utagundua kwamba Akiba Commercial Bank ya miaka mitatu minne iliyopita haifanani na ya leo. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Niwahakikishie na kuahidi kwamba kwa niaba ya serikali tutaendelea kuwa bega kwa bega na ninyi, na mjue jiji la Dar es Salaam ndio lina wafanyabiashara wengi, wilaya ya Ilala ina wafanyabiashara wengi. Sasa ndugu yangu Silvestri, huna namna ya kukwepa mahusiano. Ukiingia kushoto kulia, lazima upate mahusiano ili mambo yako yakunyookee. Niwashukuruni kwa ibada hii ya iftari ambayo mmeiandaa. Najua kuna mahala mmetoa, Mwenyezi Mungu atawajazia maradufu. Asalamu alaykum.
Kwa niaba ya bodi ya Akiba na kwa niaba yangu binafsi, napenda kuwakaribisha kwa mara nyingine kwenye shughuli yetu ya leo. Lengo la kutukutanisha jioni hii ni kutujumuisha pamoja na wadau wetu mbalimbali, kwani ni vema kukutana, kufahamiana na kubadilishana mawazo nje ya mazingira ya shughuli zetu za kila siku. Ninawatakia mfungo mwema wenye baraka na neema zote zitokazo kwa Mwenyezi Mungu.
Nimekuwa mteja wa Akiba Commercial Bank kwa takriban miaka 5 sasa. Ninachoweza kusema ni kwamba ninafurahishwa sana na huduma kutoka Akiba Commercial Bank. Kama kuna benki mambo yanakwenda fasta fasta, basi ni Akiba Commercial Bank. Nadhani wateja wenzangu mtakuwa mnakubaliana na mimi. Tena kwenye mikopo ndio usigusi. Kikubwa tu vigezo vitimie, uongo. Kwa hiyo kwenye hilo niseme Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka na wajalie benki yetu ya Akiba Commercial Bank iendelee kukua zaidi na zaidi na kuweza kuendelea kuwanufaisha Watanzania katika juhudi hizi za kukuza uchumi wa nchi yetu. La mwisho niseme tu uongozi wa Akiba na timu nzima ya Akiba Commercial Bank, endeleeni kuchapa kazi, ongezeni juhudi ili muweze kuwafikia Watanzania wengi waweze kupata fursa hii ambayo sisi wengine tumebahatika kuipata na tunaifurahia sana. Naomba niishie hapo kwa niaba ya wateja. Nawashukuru sana watu wa Akiba kwa hiki mlichokifanya. Na mtatoka kwenu Mwenyezi Mungu atawalipa. Asanteni sana.